Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Refa aliyechezesha mchezo kati ya Namungo na Simba hiyo jana katika mji wa Ruangwa mkoani Lindi amefungiwa rasmi kuchezesha mpira ndani na nje ya nchi kwa muda wa takribani miezi 6. Refa huyo aitwaye Jafet Smart siku ya jana alitoa maamuzi yaliyozua taharuki kwa baadhi ya wapenda soka na mashabiki waliohudhuria katika uwanja, na baadhi ya mashabiki waliotazama mchezo huo katika runinga walibaki midomo wazi kutokana na kadi nyekundu aliyeitoa kipindi cha kwanza dhidi ya mchezaji wa Namungo fullback Mkombozi. Kadi hiyo aliitoa bila kuonekana kwa tukio lolote lililotendeka kwa mchezaji huyo. Refari huyo alisema kwamba Mkombozi alimpiga ngumi Ateba. Katika marejeo ya video kamera hayaoneshi hata mgusano wowote baina ya Ateba na Mkombozi. Hivyo kamisa wa mchezo ripoti yake aliipeleka TFF bila kupepesa macho na moja kwa moja shutuma zote alimwangushia refari. Baada ya kutoka kadi nyekundu ile iliathiri kabisa momentum nzima ya mchezo. Wachezaji wa Namungo wote walitoka mchezoni mara baada ya kutolewa kadi nyekundu hiyo, hali iliyopelekea kupata matokeo ya kushangaza baada ya kupigwa chuma tatu. Refa huyo hakuishia hapo, aliendelea kutoa penalti kama anagawa zawadi. Penalti tatu zimepigwa ndani ya mchezo mmoja, hali iliyopelekea kamati ya masaa 72 kukaa na kumjadili, na kamati ya waamuzi pia imetoa tamko rasmi kwamba refa huyo hatoruhusiwa kujihusisha na mchezo wa soka ndani na nje kwa kipindi cha miezi 6.